Asiweke financial bill, asiweke sign, na bado akaweka. Tukamwambia sifukuze Gachagua na akamfukuza. Alikataa, amekataa kutufanyia kazi, kazi yake tu ni siasa baya. So tunataka aende na aende kabisa.
Karibu mtazamaji, ili nikufahamishe yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mbunge wa eneo bunge la Mathira kutoka kule Nyeri County, Mheshimiwa Eric Wamumbi ni mmoja ya wabunge kutoka pale Mlima Kenya ambao walimuimpeach Rigathi Gachagua. Na kumbuka vizuri mtazamaji wangu, baada ya hawa wabunge kumuimpeach Rigathi Gachagua ni kama walienda mafichoni. Hawajakuwa wakijitokeza na kuzungumza na wananchi kwa sababu wanajua vizuri kabisa kile ambacho walimfanyia Rigathi Gachagua sio kizuri. Walimsaliti Rigathi Gachagua mwenzao kutoka pale Mlima Kenya na wakakubali afanyiwe impeachment na ang'atuliwe ndani ya serikali. Na sasa mambo kwa ground yameanza kuwageuka hawa wabunge ambao walimuimpeach Rigathi Gachagua, kiasi ya kwamba hata hakuna mahali ambapo wanaweza enda kuwahutubia wananchi kwa sababu wanakuwa heckled na wanafukuzwa, na kwa hivyo inakuwa ni vigumu kwao hata kuingia kwenye campaign tena kutafuta viti vya UMP pale mwaka wa 2027. Na sasa yule ambaye yuko mashakani sasa hivi ni yule mbunge kutoka pale Mathira, ambapo ndio nyumbani kwake Rigathi Gachagua. Huyu Eric Wamumbi huenda hatofika mwaka wa 2027 kama bado yeye ni mbunge wa Mathira. Wananchi na supporters wa Rigathi Gachagua tayari wameanza kukusanya saini ili wamuimpeach na kumng'atua huyu mbunge wa Mathira Eric Wamumbi. Wanasema ya kwamba huyu Eric Wamumbi hajakuwa akiwafanyia kazi wananchi vile ambavyo inastahili, na kibaya zaidi amemuimpeach mwenzake kutoka pale nyumbani huyu Rigathi Gachagua. Na kwa hivyo wananchi wako na hasira na kiongozi kama huyu, na wananchi hawawezi kukubali kuendelea kuongozwa na mbunge ambaye ni msaliti, mbunge ambaye hata hawezi akasimama na mwenzake kutoka pale nyumbani Mathira. Na tayari hapo jana zoezi limeanza, wananchi walijitokeza kwa wingi wakaanza kutia saini ili kumtuma nyumbani huyu Eric Wamumbi kabla ya mwaka wa 2027. Kwa sababu yeye badala ya kuwafanyia wananchi kazi zile ambazo zinafaa, ameenda akaungana na wengine ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, akaanza kusupport zile ajenda hata kama ni za kumpinga mwenzake kutoka pale Mlima Kenya. Wananchi bado wanalia kwamba hakuna barabara nzuri, yule mbunge bado hajawaletea maji safi, hospitalini bado sio nzuri, mashule bado sio mazuri, na kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo huyu mbunge wao angestahili kuyapea kipaumbele sasa hivi, bali sio kusupport impeachment ya Rigathi Gachagua. Na pia wananchi wanasema ya kwamba huyu mbunge wao Eric Wamumbi ni baadhi ya wabunge ambao walisupport ile finance bill ya mwaka wa 2024 2025. Kwa hivyo hawawezi wakakubali kuongozwa na kiongozi ambaye ni msaliti, kiongozi ambaye asikizi vile ambavyo ground inasema. Watu wa Mathira walikuwa wanapinga impeachment ya Rigathi Gachagua. Watu wa Mathira walikuwa wanapinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024, lakini mbunge wao yeye hakutaka kusikia hivyo. Alichosahau ni kwamba ni hapa tu Mathira ambapo atarudi pale mwaka wa 2027 aanze kutafuta kura tena, kama atachaguliwa tena akuwe mbunge ama nafasi yoyote ya kisiasa ambayo atakuwa anaitafuta. Na wananchi, mtazamaji wangu, wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na uongozi wa huyu Eric Wamumbi kutoka pale Mathira, na wengi wao wanasema ya kwamba aende kwa sababu hawaoni kazi nzuri ambayo ameifanyia watu wa Mathira ndani ya ile miaka miwili ambayo amekuwa kama mbunge. Mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikiza vile ambavyo ground ilivyo na vile ambavyo zoezi la kuchukua zile saini lilianza jana kule Karatina na bado linaendelea siku ya leo na litaendelea tu mpaka wafikishe ile idadi ambayo inahitajika ili waweze kumuimpeach na kumng'atua huyu mbunge Eric Wamumbi. Kabla sijakuletea ujumbe ama sijakuwekea hii video mtazamaji, na kwamba uweze kulike hii video na pia uweze kucomment ndiposa iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu tazama ujumbe mtazamaji, alafu tutaendelea.
Ũndũ nĩ tuonete kuma hĩndĩ ya Wamũmbi aingĩrire wabici-inĩ gũtirĩ ũndũ akoretwo agĩtwĩkĩra. Nĩ akoretwo agĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa ithuĩ aikia a kura arĩa twamũheire wĩra atwĩkĩre. Twamwĩra ũrĩa twamwĩra athiĩ ageke tiguo ekaga. Na nĩkuo gũkũ twacagũranĩire rĩu tũke hĩndĩ ĩno ya Christmas tuoe irore cia andũ nĩgetha commission ĩkĩhĩtithio korwo kwĩhĩtithio mweri wa kerĩ mwaka twerekeire kana mweri wa gatatũ, mũndũ ũgakorwo arĩ wa mbere kũinũkio nĩ MP Wamũmbi tũrĩa marambĩrĩria kũinũkia Rigathi.
Wamũmbi gũtirĩ wĩra arutĩte ona hanini, ona atĩa kana atĩa, gũtirĩ wĩra arutĩte ona hanini, na nĩkĩo tũkuire kinya ibandĩ citũ nĩgetha tũmũhagũre ambe ainũke. Ũguo ekĩrire raiti kũhagũra Rigathi wa Gachagua, ũguo noguo tũgwĩkĩra raiti ya kũmũhagũra.
Arĩ wa kũmũcinĩra tũkauga o ũguo Rigathi arathiĩ tondũ ngoro citũ ciĩna ruo rĩ, ũguo nĩguo arĩthiĩ.
Na tutirenda kũmũigua tondũ nĩ ahagũrire Rigathi. Ũguo ahagũrire Rigathi nake athiĩ Murang'a akahike kuo na gũkũ ndakagerie gũkinya.
Wa Kenya rĩ, IEBC ĩbomwo nĩgetha tũhote kũhagũra andũ arĩkũ? IEBC ĩkate ĩbomwo tuhote kũhagũra andũ arĩkũ?
Na yenye itakunja ikuwe mtu wa kwanza kutolewa ikuwe ni Wamumbi.
Hakuna kazi anatufanyia. Hiyo mdomo yake amepiga mdomo, amepiga mdomo, hakuna kitu anatusaidia. Kazi yake ni matusi wakiwa na Betty Maina.
IEBC ikitengenezwa vizuri watagucha hawa watu wote kutoka Wamumbi, wa Matinga na wale wengine wote.
Napiga sign kwa sababu hakuna kazi anafanya hapa Mathira. Hakuna kazi anafanya hapa. Hata hatumuoni. Sisi hatumtaki hapa Karatina na hapa Mathira yetu. Hatumtaki kabisa, aende.
Sisi tulimwambia asiweke financial bill, asiweke sign na bado akaweka. Tukamwambia sifukuze Gachagua na akamfukuza. Alikataa, amekataa kutufanyia kazi. Kazi yake tu ni siasa baya. So tunataka aende na aende kabisa.
Wakati wa impeachment ya deputy president wetu hapa, Wamumbi alikuwa anahonga watu Nyeri town na hapa. Kulingana na katiba vile imesema, section 45 and 46 inasema lazima signatures zikuwe at least 30% of registered voter. So far registered voter yenye iko kwa IEBC ya Mathira ni allowed 100,000.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea ni kwamba tayari hilo zoezi limeng'oa nanga na Wakenya kutoka pale Mathira wameanza kujitokeza kwa wingi ili kuhakikisha kwamba hili zoezi limefanyika kwa haraka. Hawataki kuongozwa na Eric Wamumbi baada ya kugundua kwamba yeye ni msaliti na hata hawajakuwa wakiona kazi yake chini ya hiyo miaka miwili ambaye amewaongoza, hawajafurahishwa na uongozi wake. Mtazamaji, kumbuka ya kwamba ndio mwanzo tu na pengine kuna wabunge wengine ambao ifikapo mwaka wa 2027 kutoka pale Mlima Kenya huenda hawatokuwa ndani ya serikali, na hata kama watakuwa ndani ya serikali itakuwa ni vigumu kuchaguliwa tena na wananchi kutoka pale Mlima Kenya, kwa sababu wao walionekana ni wasaliti na hawawezi wakashirikiana na wenzao ili kupinga jambo lolote ambalo linakuja kumuumiza mwenzao kutoka pale Mlima Kenya, kama tu vile ambavyo Rigathi Gachagua aling'atuliwa mamlakani. Wao wangeungana na kupinga hii impeachment motion dhidi yake, na kama wangeungana, mtazamaji wangu, na wapinge wakiwa wote, Rigathi Gachagua leo hii bado angekuwa ndani ya serikali, lakini kwa vile ambavyo walishirikiana na wenzao kutoka kwenye upande wa serikali, ndio manake wakamuimpeach na wakakubali ang'atuliwe serikalini. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini na kuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo unaona wananchi kutoka kule Mathira wameanza zoezi la kumuimpeach huyu mbunge Eric Wamumbi. Je, ni zoezi ambalo litafaulu ama serikali itasimama na iweze kupinga hii impeachment dhidi ya huyu mbunge Eric Wamumbi? Mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha na kuomba uweze kusubscribe ili wa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha.